Yes, bwana mtazamaji wa Anwaary TV, tupo hapa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika Kigoma. Na hawa wanaofanya mazoezi sasa hivi ni kikosi cha Azam FC ambao kesho wanacheza mchezo wa robo fainali ya kombe la CRDB Federation Cup dhidi ya wenyeji wao klabu ya Mashujaa Football Club ambayo ni wenyeji wa mchezo huu kutokea hapa mkoani Kigoma. Kikosi full cha Azam FC kipo hapa katika uwanja huu wa Lake Tanganyika na kama unavyoona ni warm up ama mazoezi ya mwisho wakifanya kuelekea mchezo wao huo wa kesho. Ikumbuke tu kwamba Azam FC wanatembelea uwanja huu kwa mara ya pili msimu huu kwa sababu mechi ya kwanza walicheza ligi kuu mwezi uliopita na wakapata matokeo ya sare dhidi ya Mashujaa, na huu ni mchezo wa pili wanakutana katika mashindano tofauti. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni ligi kuu, mchezo wa ligi kuu, lakini huu ni mchezo wa kikombe, mchezo ambao mtu atakayeshinda ni mchezo wa robo fainali. Anayeshinda anapata nafasi ya kwenda katika hatua inayofuatia ya nusu fainali na anakwenda kucheza na mshindi kati ya JKT Tanzania na Young Africans, mchezo mwingine ambao wa robo fainali unafanyika leo hii katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Kombweni jijini Dar es Salaam. Azam FC wamekuja na kikosi full. Magolikipa hao yupo Aishi Manula, yupo Zuberi Foba amekuja na kikosi, lakini kwenye kikosi chao ambacho wamekuja nao wachezaji wa ndani Jephte Kitambala Bola, yupo Jean Jacques Singita, yupo Faisal Salum, yupo Idi Nado, Pascal Msindo, Yahaya bin Zaidi nao na yeye pia yupo. Wachezaji ambao hawajaja na timu kwenye mchezo huu ni beki kutokea nchini Colombia, Fuentes Mendoza ambaye anakosekana kutokana na changamoto ya majeraha. Nasoro Sadun hajasafiri na kikosi naye anakosekana kwa sababu ya majeraha. Lakini mchezaji mwingine ambaye hayupo katika mipango ya mchezo wa Azam na Mashujaa ni James Akamiko ambaye naye anakosekana kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo hao ndio wachezaji katika kikosi cha kwanza cha Azam ambao watakosekana katika mchezo huu katika mchezo wao dhidi ya Mashujaa. Kumbuka haya ni mazoezi ya mwisho. Baada ya hapa kutakuwa tena na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo huo wa robo fainali, mchezo ambao unafanyika siku ya Jumapili Januari ni Mei 17. Kwa hiyo hao ni Azam FC kama unavyoona kwa mbali kocha wa viungo yupo anaendelea kuwapa mazoezi ya awali. Kumbuka hii ni session ya dakika 15 ya kupashapasha miili joto, kujiweka sawa na mazoezi kamili ambayo yataanza muda sio mrefu. Nikukumbushe tu asubuhi kwenye press conference Mwalimu Florent Ibenge alizungumzia mchezo huu kwamba ni mchezo mgumu ambao wanafahamu kwa sababu ya ubora ambao wamekuwa nao Mashujaa katika michezo zao hasa zinafanyika hapa nyumbani. Ni timu ngumu kufungika. Mchezo pekee ambao wamepoteza ni mchezo wa mwisho wa ligi kuu ambao walicheza hapa dhidi ya Simba Sports Club, lakini michezo mingine iliyosalia hawajapoteza mchezo wowote. Lakini pia ukitazama safari ya Azam mpaka wanafika hatua hii ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya vizuri kwa kiasi chao. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikawapa faida katika mchezo wao Azam FC ni uzoefu wa kucheza fainali katika miaka ya hivi karibuni, kulinganisha Mashujaa ambao hii ndio hatua yao kubwa kuwahi kufika kwenye mashindano haya ya CRDB Federation Cup hatua ya robo fainali, hawajawahi kuvuka hatua hii. Kwa hiyo endapo wakifanikiwa kupata matokeo Mashujaa, inawezekana ni mara ya kwanza na wakaandika historia ya kufika hatua kubwa kwenye mashindano haya ya CRDB Cup. Lakini kwa Azam FC msimu mwaka juzi walicheza fainali na Young Africans, fainali ambayo ilifanyika katika uwanja wa New Amaan Complex ambapo walipoteza kwa dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ndo maandalizi hayo ya mwisho mwisho ya timu zote hizi mbili. Azam FC wako hapa katika uwanja wa CCM Lake Tanganyika wakiendelea kupashapasha misuli kwa ajili ya kujiweka sawa na mchezo huu. Ungana nasi tutakuendelea kukuletea coverage ya hichi ambacho kinaendelea. Ukiachana na mazoezi ya leo, pia kesho tutakuwepo hapa uwanjani kuletea kila kitu, matukio yote kabla ya mchezo, wakati wa mchezo ukiendelea, lakini pia baada ya mchezo kutoka kuna matukio mbalimbali, interview, makocha, wachezaji, Lakini pia viongozi wa klabu. Mahojiano yote utayapata hapa hapa kupitia Anwaary TV.